Wala usijidanganye Munira, najua huwezi kumove on kwangu, bado unanipenda sana, au nimekosea eh?
Basi sawa Kai, nikitoka hapa nitakutafuta.
Chaneli gani shemeji usema nikuwekee?
Uko sawa mpenzi?
Mm.
Sasa kaka, mimi nafikiri acha tuingie room tukapumzika kidogo na shemeji yako.
Oh, ameenda kupumzika.
Yeah.
Sawa kaka, hakuna shida. Hapo kilichobaki ni wewe tu, ila mimi nitachomoka kidogo, nikishamaliza utanicheki.
Sawa, hiyo haina neno. Baby, tuende ndani.
Kumbe yule binti mshenzi. Yaani sikuwahi kujua kama ana tabia za kirafi. Sasa ngoja tuonane, atajuta kunijua.
Hapana Danika, achana naye tu. Kama alikuwa anampenda basi mimi nishamwachia. Yule ni mwanangu. Ila mimi kilichoniuma ni kuwa mnafiki kwangu, kwa kujifanya anapenda mahusiano yangu mimi na Nilo, kumbe alikuwa na lake moyoni.
Unajua tatizo lako Zatiti ndio hilo, kuwa na marafiki wasiojielewa. Hiyo ndo changamoto. Nadhani utakuwa umejifunza pakubwa sana, ila kama umeamua kumove on basi haina shida. Kikubwa uwe sawa, besti yangu.
Usijali Danika, mimi niko sawa.
Habari zenu?
Salama za huko tukapo.
Huko nitokapo ni kwema tu, sijui nyinyi hapa.
Si tuko salama.
Okay, vizuri. Basi mimi nipo zangu chumbani.
Hakuna shida.
We, usiniambie ushampata mbadala wa Nilo. We mama una balaa, ila ni handsome. Hongera shoga yangu, umepata mwanaume mzuri hadi raha.
Danika bwana, yule wala sio mwanaume wangu,
Ila ni nani sasa?
ni rafiki yangu tu. Nadhani unakumbuka kuna siku nishawahi kuambia nimewahi kumgonga mama mmoja hivi.
Yeah, nakumbuka vizuri tu.
Sasa yule mama mtoto wake ndio huyo hapa.
Sasa hapa kafata nini? Kwani si ulimtibu?
Ndiyo, lakini hali yake bado haijakaa sawa. Tukiachana na hilo, kuna changamoto ambayo imetokea hapa katikati, ndio imemfanya yeye aje akae hapa, ila ni rafiki yangu tu na hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yetu.
Fumbo hilo. Acha niamini. Lakini ni mkaka mzuri. Niweke basi. Si unajua hivyo ndo vitu vyangu.
Ushaanza mambo yako Danika, yaani uonage kitu kwa macho. Kila mwanaume mzuri anataka awe wa kwako.
Bwana Zatiti, kiukweli nimempenda. Na kama nikimpata naweza kutulia naye.
Basi sawa, nitajaribu rafiki yangu.
Yaani nitafurahi sana shoga yangu kama nitampata. Sasa acha nikuache mpenzi, maana jioni kuna sehemu nataka kutoka.
Nataka nipitie saluni nikatengeneze nywele zangu. Si unajua tena mwanamke kudamshi.
Sawa, karibu tena.
Ila hakikisha unafanya kama nilivyokuagiza mpenzi. Usisahau.
Siwezi kusahau.
Sema na mimi.
7KISS.
Mume wangu, mume wangu, tafadhali amka tuzungumze.
Mke wangu, usitaki kuniambia kwamba muda wote huu bado hujalala?
Kiukweli nimekosa kabisa usingizi. Kuna kitu kinanitafuna ndani ya moyo wangu, ndio maana nimeona bora tuzungumze mume wangu.
Okay, hebu niambie, ni kitu gani hicho ambacho kinakunyima amani mke wangu? Na je, kinanihusu mimi?
Ndiyo, lakini hakipo kwa ubaya, ni kwa amani tu ya kutengeneza familia yetu na ndoa yetu kwa ujumla.
Sawa, tunaweza kuongea sasa.
Mume wangu, nimekaa nimefikiria sana juu ya huu mgogoro tuliokuwa nao, ila nikaona haina maana, inaweza ikaharibu furaha kabisa katika ndoa yetu. Na pia nimeona haina maana kubishana kitu ambacho kilichokuwa na ukweli. Yule ni mwanao na pia anapaswa kupata haki zote za msingi kutoka kwa baba yake. Lakini pia nimetambua kuwa yale maneno ulioniambia yana uzito mkubwa sana ndani yake. Ni ukweli, unapaswa sasa kutubu dhambi uliyotumikia kwa muda mrefu ya kumtelekeza mama na mtoto. Hivyo nilikuwa naomba nikuruhusu mume wangu, uende ukamtafute mtoto wako popote pale alipo. Baada ya hapo, uhakikishe unamwomba msamaha yule mwanamke kwa kila kitu ulichomtendea.
Unajua nashindwa kuamini mke wangu kama hayo maneno yametoka kinywani mwako. Labda nikuulize swali. Hivi hicho ulichokiongea unakimaanisha kweli kimetoka moyoni?
Niamini mume wangu, namaanisha ninachokiongea.
Asante mke wangu kwa kujali hisia zangu. Hakika wewe ni mwanamke bora sana kwenye maisha yangu. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu, baba wa watoto wangu.
Sawa, tupumzike sasa.
Hivi unaweza ukaniambia hapa ni wapi na kwa nini niko hapa?
Hakuna anayejua umetokea wapi wala wewe ni nani. Shauku yetu hapa ni kutaka kujua ilikuwaje wewe mpaka ukaokotwa kule kwenye mto wa maji, ulifikaje?
Mimi sikumbuki chochote na wala sijui nimetoka wapi, ila najihisi maumivu kwenye kichwa changu ambayo yanapelekea kutokumbuka kitu kingine chochote.
Pole sana, ila mjukuu wangu alikuokota kule kwenye mto wa kijiji. Ulikuwa huna fahamu kabisa na ulikuwa na ugonjwa mbaya wa kupooza, ila miungu yetu imekusaidia.
Asante sana, ila mimi najiuliza Kwani mimi ni nani? Na natokea wapi? Najiuliza jina langu ni nani? Mimi sikumbuki kitu chochote.
Acha kuitumikisha akili yako kwa kuwaza mawazo ya mbali sana, hali ya kuwa uwezo wako wa kufikiri kwa sasa bado ni mdogo. Kuwa na subira mama, ipo siku tu utakumbuka, ila tambua upo sehemu salama.
Natamani iwe hivyo, lakini nashindwa. Bibi, ni lazima nifikirie mimi ni nani. Ila nashukuru sana kwa upendo wenu. Asante bibi. Kwani mimi ni nani na nimefikaje hapa? Ikiwa wao wanasema hawanitambui na hawajui nimefikaje, inatakiwa nijijue mimi ni nani.
Unaonekana uko na msongo mkubwa sana wa mawazo, lakini sidhani kama unapaswa kuwa katika hali hiyo, sababu itakuumiza sana kulingana na hali uliyokuwa nayo. Hem, kuwa na subra. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa na ufahamu wako utarudi kama hapo awali.
Bibi yako ameniambia wewe ndio uliyeniokota kwenye ule msitu mkubwa. Kwanza niseme asante sana mtoto wangu, maana kama usingetokea kwa historia aliyoniambia bibi yako ya ile misitu, nadhani mpaka sasa hivi ningekuwa mifupa mitupu. Yaani nasema tena asante.
Ni kweli, lakini unapaswa zaidi kuishukuru miungu yetu ya kijiji hiki, maana bila hiyo ungepotea hata bila sisi kukuona. Lakini pia mimi nadhani kuna kusudi ambalo lipo ambalo linakufanya mpaka leo uwe hai.
Na kitu kingine nilikuwa naomba nikuulize, kwa nini unakaa na bibi yako? Kwani wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu hawapo tena duniani, yaani namaanisha kwamba wameshafariki.
Oh, pole sana mtoto wangu. Kwani waliumwa?
Hapana, kifo chao kimetokana na mikono ya watu ambao mpaka leo mimi bado na kisasi nao, na ni lazima nilipize kisasi juu ya baba yangu na mama yangu.
Usifanye hivyo.
Vipi mama?
Sikia maumivu ya kichwa.
Eh?
Kichwa Inaniuma sana.
Basi ngoja nikakuletee dawa.
Sema na mimi.
Seven Kisses.
Na kuona Simba jike upo mawindoni. Unawinda. Wewe uchaguagi nyama wewe. Yaani we mapupu twende, bandama twende, utumbo twende. Sasa leo nyama inapita mbele yako. Vipi? Utapita nayo au umeshiba?
Hivyo Kipala unanitafuta nini mimi wewe? Maana unapenda sana kuniharibia mudi yangu na siku yangu kwa ujumla. Yaani umefika hapa, hujui hata namsubiria nani. Tayari unaanza kuniambia oh, sijui mara mara eh. Unaongea vitu ambavyo havina hata akili. Mimi kila siku nakwambia wewe, otesha hizo nywele zako, hizo nywele zako ukizinyoa, akili ni nywele, na ukinyoa Kipala unakuwa hauna akili. Sijui upoje wewe.
Kwa hiyo mimi kukwambia ukweli ndo nimekuwa na kuharibia siku na mudi. Siku zote Waswahili wanasema ukweli unauma. Imekutachi eh? Na oro ni oro, mimi nikipita hapa hakuna mwanaume mwingine yoyote and some boy beautiful for me atakayepita. Mimi ndo mwanaume handsome boy leo nilopangwa na Mwenyezi Mungu nipite njia hii, unajikosesha riziki. Nikipita mimi nikiondoka na shwa, watakaofuata nyuma wavuta bange, walamba ndandu pamoja na wakota makopo. Haya. Vipi? Hujanitamani?
Kipala ondoka bwana, nitakuokotea mawe ujue.
Unanikumbusha ngoma kali sana. Hiyo ni kuokotee mawe, ameimba msanii mmoja Dogo Janja Machachari. New generation wazungu wanasema. Sijui ni kuokotee mawe ama ni kuokotee nyagi.
Wewe sijui ukoje?
Mama, naomba usijisikie vibaya wala usilie. Baba akija nitazungumza naye na nitamwambia kama Baba Tasha amekugombeza.
Usifanye hivyo mwanangu. Ukifanya hivyo baba atampiga Tashi, na mimi sijataka iwe hivyo. Ninachotakiwa kuelewa, nyie wote ni watoto wangu. Tashi, Fina pamoja na Ami, nyie ndio furaha yangu. Nawapenda sana watoto wangu.
Tunakupenda pia mama.
Sawa, mtoto wangu mzuri.
Ah, Daisy.
Natumaini mama atakuwa ameenjoy sana leo.
Sana tu. Si eti mama?
Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu na vile kila nilompenda Nakuna kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za